Nilikuwa na siku 6 nimemaliza period. Baada ya kutumia dawa vidonge vitatu nikapata dalili kubwa sana za period, ila period sikuiona. Nilipofika kwenye tarehe za hatari nilisikia maumivu chini ya tumbo. Nafikiri nilikuwa nimemuuliza dokta, hivi unapokuwa umefika kwenye siku za hatari ukasikia maumivu, ile ndio inakuwa inaashiria nini? Ni kizazi kimeshuka au vipi? Sidhani kama dokta aliona hilo swali na kulijibu. Pia kuna swali niliuliza kwamba hiyo shida ya hormone balance inaweza ikasababisha kunyonyoka kwa nywele. Sidhani kama dokta amejibu hiyo kitu. Kwa hivyo namshukuru Mungu nimeendelea na dozi, nilivyopata dozi, nimekunywa dozi. Yaani kikubwa ni kurelax. Nimerelax nikiwa nahitaji tu kwanza mfumo wangu wa uzazi ukae sawa. Namshukuru Mungu katika hatua zote ambazo zinaendelea kurekebishika kwenye mwili wangu. Issue ya tendo nilikuwa sina uwezo, yani hata nikirudia mara ya pili, yani nakuwa nipo tu kama kumfurahisha mwenzangu. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu naweza na enjoy kwenye eneo la tendo, na enjoy, naweza nikarudia hata kama ni mara tatu na ninafika kwa wakati. Sio kama hapo nyuma kabla sijatumia dawa, nilikuwa nikishamaliza ile moja basi hiyo inayofuata ni basi hivyo hivyo, yani siwezi tena nikaenjoy. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Rafiki yangu Mati, relax kwenye eneo la dawa, Mungu atakusaidia. Naona meseji zako nyingi, hiyo damu bado haijatoka. Mi nafikiri kuwa tu mpole, Mungu atakusaidia, hizo bleed zitatoka tu. Lakini pia kwa ujumla tunapokunywa dawa tusisahau kumuomba Mungu. Mungu ndo kila kitu, na Mungu wetu ampe hekima, ampe maarifa zaidi na zaidi. Dr. Eddo, sikuwahi kujua wala kutegemea kama ningekutana na dokta kama huyu. Mpaka hapa matumaini ninayo kwamba Mungu atafanya kwa wakati, ili mradi naona mwendeleo mzuri wa afya yangu unaenda vizuri. Nilikuwa nikiinama ilikuwa ni tatizo. Kwa hivyo sasa hivi hata nikiinama naweza nikapiga deki kwa kuinama sebleni chumbani na nisisikie shida yote, lakini ilikuwa ni shida, nilikuwa siinami kwa muda na ilikuwa ikishika kiuno imeshika. Nimeamua nitumie sauti kwa sababu nachukua muda mrefu sijaingia humu. Sasa na ile kuandika zingine zinakuwa zimeshanipita. Nimeona nitumie sauti kuwasalimia wana group wenzangu, wanywa dawa wenzangu, tujipe moyo, na wale ambao Mungu amewajalia wamefanikisha, basi hongera. Nawatakia malezi bora na malezi mema katika hicho ambacho Mungu amewapa. Lakini na sisi nadhani Mungu atatujalia. Mati, Mati, please my dear, naomba urelax. Mungu atakusaidia, hiyo bleed itakuja tu, wala usihofie chochote. Hicho kijiti mama, acha kijiti hicho, utachokonoa mengine, utampa kazi tena Dr. Eddo nyingine mpenzi, umenielewa? Naomba ukakichome moto hicho kijiti Mati, sawa eh?